Wakristo wengi tunapitia kwenye majonzi, tumeumizwa sana na watu, tumeumizwa na watumishi wa Mungu. Wakristo wengi tunapitia kwenye sintofahamu nyingi kwenye maisha tulionayo, kwa sababu tuliambiwa ni Mungu wakati hakuwa nani? Hakuwa Mungu. Sasa wakati ninamwomba Mungu leo, akaniambia waambie watoto wangu kwamba wajifunze kunihakikisha kama ni mimi kweli. Kwa sababu kwenye maono niliona watu wanapita kwenye barabara ya rami, na ile barabara haikuwa na zebra. Si unajua mtu anaruhusiwa kupita kwenye zebra. Sasa kwenye usiku, wakati nipo kwenye maombi, Mungu akaniletea maono, watu wanapita kwenye zebra. Yaani mtu anapita, watu wanapita barabarani wakati ambapo sio mahali sahihi. Sawa, ndio wamepita, lakini sio nini? Mahali sahihi pa mtu kupita. Mungu akanambia, nenda ukawaambie watu wangu wanihakikishe mimi. Kwa sababu sio kila mahali tunapita au sio kila neno linasemwa ni Mungu kasema. Sasa nikawa na hofu sana kwamba Mungu nisemeje, kwamba tunajifunzaje, tunajuaje sauti ya Mungu? Lakini Mungu akaniambia waambie wanihakikishe, kwa sababu mimi nikisema huwa ninahakikisha kwamba hili ni mimi kweli nimelisema. Mimi nikisema huwa nafanyaje? Nahakikisha. Mimi Mungu nikisema ninalihakikisha neno langu. Mimi siongee mara moja nikanyamaza. Nitaongea mara moja, mara ya pili na mara ya tatu. Gideoni katika Waamuzi 6:36-40 alimuhakikisha Mungu. Mungu alimtokea Gideoni akamwambia, nenda ukawaokoe watu wangu. Lakini Gideoni akasema, kama wewe ni kweli ni Mungu, nataka leo nifanyaje? Unihakikishie. Akachukua manyoya akayamwagia maji. Sawa? Akasema kwamba haya manyoya nataka kesho nikiamka hapa pawe na maji, lakini hapa pembeni pasiwe na maji. Si unanielewa? Na asubuhi alipoamka kweli akakuta kwenye yale manyoya hili eneo lina maji, na kama vile vile alivyomwambia Mungu. Akasema kumbe huyu ni Mungu aliyeniambia. Kwa hiyo kumbe Mungu akisema unaweza ukamhakikisha kwanza kwamba hivi ni Mungu kweli au sio Mungu. Kwa sababu hebu fikiria kwa mfano kama Gideoni angeenda na Mungu hakuwa amemtuma kwenda kupigana vita, unafikiri kama angeshinda? Kwa sababu wale watu, kumbuka kipindi hicho Israeli walikuwa wamefungwa, wametekwa na Wafilisti. Sasa Gideoni akasema hapa tumetekwa, kama tungekuwa tunaweza tukapigana na Wafilisti, kwa nini tusingeenda tu? Lakini kama kweli ni wewe Mungu unasema twende tukapigane nao, nataka unihakikishie kama ni wewe kweli Mungu umeniambia, kwa sababu nisije nikaenda nikafanyaje, nikapigwa. Kwa Gideoni akamhakikisha nani? Mungu. Leo tunajifunza nguvu ya kufanyaje? Kumhakikisha Mungu. Katika kitabu cha Kutoka 3:1-12, Musa alimuhakikisha Mungu. Kumbuka Musa aliona maono. Ni kama leo usiku unaweza kusema niliota ndoto, malaika kaniambia 1 2 3 kwamba nenda kawaokoe wana wa Israeli. Malaika sawa, nimeota ndoto. Malaika sawa, umenisemesha kwenye ndoto. Ni kweli nimeota ndoto njema inayoniagiza kufanya mambo fulani, lakini je, hicho ni cha Mungu kweli? Ni Mungu anasema au ni nani? Musa akamwambia Mungu, kama ni wewe Mungu kweli, nataka nikuhakikishe. Musa akamhakikisha Mungu. Akachukua fimbo. Mungu akamwambia, hebu tupa fimbo yako chini. Alipoitupa fimbo ikawa nyoka.
Mungu akamwambia, sasa kama uamini, kama ni mimi Mungu nasema kweli, weka mkono wako kifuani. Akaweka, alipoutoa ukawa nini? Ukawa ukoma. Musa akajua, aha, kumbe ni kweli Mungu amefanyaje? Amesema. Tomaso, japokuwa ndio wasomaji wa Biblia wanamcrush kwamba alikuwa hana imani, na Yesu mwenyewe alisema hana imani kwenye Yohana 20:24 hadi 29. Lakini Tomaso anatufundisha kwamba kumbe Mungu anahakikishwa. Yesu apewe sifa. Mungu anafanyaje? Anahakikishwa. Sasa nikuulize swali. Ni kweli wanafunzi walikuwa wamemuona Yesu, si ndio? Kwamba Yesu amefufuka, stori zimesambaa kila mahali kwamba Yesu amefanyaje? Amefufuka. Lakini mmoja alikuwa hajamuona kwanza, alikuwa anaitwa Tomaso. Sasa Tomaso vile amefika, anaambia, mimi siwezi kukubali kama ni Yesu amefufuka. Nataka nimuone kwa nani? Kwa macho. Mungu hakubisha. Kama angekuwa Yesu hajafufuka kweli asingetokea, lakini akasema mimi Mungu kanuni yangu ni Mungu ninayethibitisha mambo yangu. Akamtokea kama walikuwa hivi hivi, Mungu akatokea. Nabii Eliya katika kitabu kile cha, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:20 hadi 40. Naomba tusome Wafalme wa Kwanza 18 ule mstari wa 20 hadi 40. Lakini nitasoma tu vipengele vichache kwa ajili ya muda. Sasa katika hii Wafalme wa Kwanza 18 tutasoma mistari kadhaa. Tusome ule mstari wa 30. Biblia inasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Sasa sikiliza, leo Wakristo tunaabudu miungu mingine kwa sababu hatujaithibitisha kama kweli ni miungu. Yaani lengo la hili andiko nataka nikuonyeshe kwamba unaweza ukawa unaabudu. Unajua hawa manabii wa Baali walikuwa ni manabii 400. Eliya alikuwa ni mtu mmoja. Hawa manabii wa Baali walikuwa wanaabudu wakidhani yule Baali ni Mungu wa kweli, kumbe sio Mungu wa kweli. Na walikuwa wanamtolea sadaka, walikuwa na mavazi, walikuwa na kila kitu, wanamtumikia wakidhani kwamba huyu ndo Mungu, kumbe sio Mungu kweli. Hafu anatokea mtu mmoja, Nabii Eliya. Alikuwa ni mmoja, lakini alikuwa amemthibitisha Mungu aliye naye kwamba huyu Mungu ni kweli ni Mungu. Akamwambia, jamani, mtasitasita mpaka lini? Kama Mungu wenu Baali ndiye Mungu, tuweke hapa mashindano. Mungu atakayejibu sadaka kwa moto, huyo ndiye Mungu wa kweli. Sasa ni vizuri sana sisi kama Wakristo, unapomwabudu Mungu au unaposemeshwa na Mungu, jifunze kumhakikisha huyu Mungu. Yesu apewe sifa. Farao katika nchi ya Misri, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 7, sura ya 8, sura ya 9, ya 10, 11 hadi 12, aliingia kwenye hasara kubwa. Kwa nini? Kwa sababu hakujua kwamba aliyekuwa anasema alikuwa ni Mungu. Hii inatufundisha kwamba hata leo kuna watu kwenye maisha yenu, kuna watu mahali Anapitia mateso kwa sababu alipingana na sauti ya Mungu. Mungu anamtokea Farao anamwambia, waachie watu wangu waende Kanani, mahali ambapo mimi nataka waende. Farao anakataa kuachia. Mapigo yanaanza kumpiga. Mungu anaanza kuruhusu mapigo kwenye nchi yake. Ng'ombe wanakufa, majipu, inzi, wazaliwa wa kwanza wanakufa. Kwa nini? Kwa sababu alishindwa kujua kwamba huyu ni Mungu kweli anafanyaje? Anasema. Alishindwa kumthibitisha kwamba katika hii miungu ninayoiabudu mimi Farao, kwa nini nisithibitishe kwamba hivi ni kweli ni hiki kiburi nilicho nacho ni sahihi au sio sahihi? Huku kukataa kwangu ni sahihi au sio sahihi? Ndipo hapo sasa Mungu amenituma kwenu niwaambie tujifunze kumthibitisha. Yesu apewe sifa. Yuda Iskariote katika Mathayo 26:14 hadi 16 alimsaliti Yesu kwa sababu hakumthibitisha Mungu kwamba hivi Yesu kweli ni mwana wa Mungu. Ndiyo ameona miujiza, ndiyo ameona vitu vingi, ndiyo Mungu, yani ameona mambo mengi, na yeye mwenyewe alienda kwenye huduma, lakini hakuthibitisha kwamba hii huduma nilionayo ni kweli ni Mungu anasema amenituma. Alikuwa anamuona Yesu kama mtu tu. Alikuwa anaona miujiza kama ni vitu vya kawaida. Kwa kuna watumishi leo wamejinyonga, wamekufa kihuduma kwa sababu hakumthibitisha Mungu. Kuna watumishi leo wamemsaliti Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hawakumthibitisha kama ni Yesu alikuwa amewatuma kwenye huduma. Cheki mtu kama Yuda Iskariote. Alikuwa ni mtume lakini alimsaliti Yesu. Hivi unajua ni vitu vya kushangaza. Mtu unatumwa na Yesu, nenda ukafanye miujiza. Ni kama mimi hivi leo ninatumiwa na Mungu, si ndio? Lakini kesho nanikuta nimeacha huduma, nimeondoka, nafanya vitu vingine. Kwa sababu gani? Yamkini kwenye huduma nilionayo sikumthibitisha Mungu kwamba ni kweli Mungu amenituma kufanya hiki ninachokifanya. Ndio maana unakuta watumishi wengi tunakengeuka. Hiki kitu ndio Mungu alikuwa ananisemesha leo, akanambia waambie watu wangu. Hivi na rekodi hili somo kwa ajili pia watu wengine, nitatuma pia kwenye magrupu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo hapa ninawafundisha, lakini hili somo sio kwa ajili yenu pekee yenu, ni kwa ajili ya watu wengi. Kwa nini? Mungu amenituma niwaambie kwamba mthibitisheni Mungu mliye naye. Jifunze kumthibitisha. Watumishi wengi wamewariza, watumishi wengi wamewaumiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamkuthibitisha kama ni watumishi waliotumwa na Mungu. Kuna mama mmoja aliniumiza sana, akanambia nimezaa na mtumishi, kwa sababu aliniambia kwamba ili nitakaswe lazima nilale naye. Kama ndo Mungu kasema. Kwa sababu yule mama alikuwa na shida ya mapepo. Akasema wewe una kifungo, kwa ili ufunguliwe lazima ulale na mimi. Na yule mama siku hiyo hiyo ndo akapata mtoto. Kwa hapo ndo yake ikafanyaje? Ikavunjika. Akanambia sasa mtumishi yule alikuwa Mungu au hakuwa Mungu? Kwa sababu yule mtumishi ni mtumishi mkubwa. Nikamwambia mama, ulikosea. Ulitakiwa umthibitishe nani? Mungu. Mungu anathibitishwa. Akisema Mungu huwa tunamthibitisha. Yaani kanuni ni kwamba kama ni Mungu kweli akisema na wewe, lazima ukimwambia Mungu niambie kama ni wewe kweli, rudia tena niambie, atakwambia. Ila kama sio Mungu hatakwambia. Yesu apewe sifa. Nawaambia siri ili hata kesho msije mkapotea. Hii ni siri ambayo mshike sana hili neno la leo, kwa sababu yamkini leo nisiwepo au kesho nisiweze kufika hapa kulingana na huduma tulizonazo. Lakini ninawaambia kwamba jifunzeni kumthibitisha Mungu. Ameniambia kwa mzigo sana niwaambie kwamba mimi Mungu ninathibitishwa. Mimi Mungu ninafanyaje?
Nathibitishwa. Wayahudi walimkataa Yesu kwa nini? Kwa sababu walizani kwamba imani walionayo ni sahihi. Walizani kwamba jinsi wanavyomwabudu Mungu ni sahihi. Walizani namna wanavyoenenda na Mungu ni sahihi. Katika kitabu cha Yohana 6 ile 60 hadi 66. Kumbe sio sahihi. Kwa hiyo unaweza ukampinga Mungu ukidhani sio Mungu, kumbe ni Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna muda wa kumthibitisha Mungu. Leo hii huduma nyingi zimekufa. Leo hii watu wengi wameshindwa kukutana na Mungu wa kweli kwa sababu hawana muda wa kumthibitisha Mungu. Wanamwona mtumishi fulani anawahubiria, wanaona aka ni katoto, aka ni kakijana. Wanafikiri kwamba Mungu wanavyomwabudu kwenye kanisa lao, wanavyomtumikia kwenye maisha yao ndio Mungu kweli, kumbe sio Mungu. Hebu fikiria, Yesu ambaye ni Mungu katika mwili anatokea kwa Wayahudi jamani, anafanya miujiza jamani, anafufua wafu jamani, anafanya vitu vingi jamani, lakini wanamsulubisha. Wanasema wewe hatukujui, kama ni wewe ni Mungu kweli, jiokoe. Huoni kama ni vitu vya kushangaza? Kwa leo hii unaweza kukuta tunapingana na Mungu ukidhani kwamba sio Mungu, kumbe ni Mungu. Kama Wayahudi wamemsulubisha Yesu msalabani, wakamdunga na mkuki, wakasema wewe hatukujui, wewe kwanza ni mtoto wa seremala, kumbe ni Yesu, ni Mungu kweli. Kwa hiyo Mungu amenituma niwaambie kwamba jifunzeni kumthibitisha Mungu. Anathibitishwa. Kanuni kubwa ya kiroho ya Mungu, kanuni kubwa ya kiroho ya Mungu ni kwamba Mungu anafanyaje? Anathibitishwa. Kama ni Mungu utamthibitisha, kama sio Mungu hathibitishwi. Ndio maana hata Mungu katika kitabu cha Mathayo tulikuwa tunajifunza kwamba kwa nini Shetani alikuwa anatumia neno la Mungu kwamba imeandikwa, na Yesu anamkataa kwamba sio hivyo, iko hivi. Kwa nini walikuwa wanabishana tena kwa kutumia neno la Mungu? Utajuaje kwamba ni Mungu kweli? Mthibitishe. Shetani hawezi kuthibitishwa. Yaani shetani akikusemesha kwamba fanya hiki au tenda hivi, au mtumishi wa shetani akija kwako akasema Mungu ameniambia toa milioni 100, ukarudi kwenye magoti ukamwambia Mungu, kama kweli ni wewe umesema, nataka usiku nisemeshe, au nataka umtumie mtumishi mwingine aseme na mimi kuhusu hiki. Shetani hathibitishi hicho kitu, kinabaki vile vile. Iko hivi. Watu wengi siku ya hukumu watahukumiwa sana, watapigwa. Kwa nini? Kwa sababu walidhani wanamtumikia Mungu, wanafanya miujiza ya Mungu, kumbe sio roho wa Mungu, ni roho wa kishetani. Mathayo 7:20, 21 hadi 23. Hivi unajiuliza kwamba kwa nini Yesu anasema kwamba mtakuja mtaniambia nilifanya miujiza kwa jina langu, lakini nitawaambia kwamba siwajui ninyi, ondokeni kwangu mtendao maovu. Sasa nilikuwa nafanya miujiza kwa jina la Yesu, na bado mimi nilikuwa sio Yesu huko pamoja na mimi. Kwa nini hiki kitu kiko hivi? Kwa sababu inawezekana kweli ukawa unatumiwa na Mungu sana, inawezekana kweli ukawa unafanya vitu vya Mungu sana, lakini Mungu akawa hayuko pamoja na wewe, kwa sababu hauna muda wa kumthibitisha Mungu. Ninaongea hapa na vijana kwa sababu mtafikia wakati wa kuoa na kuolewa. Utahisi unaoa yule mwanamke ni wa kwako, kumbe sio. Kwa jifunze kumthibitisha Mungu hata kwenye kuoa. Usiseme nimemwona kwenye ndoto. Thibitisha tena na tena kwamba huyu kweli ni wa kwangu au sio wa kwangu. Thibitisha, Mungu anathibitishwa. Na usilazimishe kiwe cha Mungu kweli. Yaani iko hivi, kama sio cha Mungu, ukimwambia Mungu nithibitishie akanyamaza, usiendelee kulazimisha. Tulia.
mpaka atakapo sema. Wana wa Israeli, makuhani wale, kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi 10 mstari wa kwanza na wa pili, walienda kutoa moto wa kigeni madhabahuni wakizani kwamba ni Mungu kawatuma. Mtu tu unaamini kwamba mimi si mtumishi Bwana, hiki ni cha Mungu, kumbe sio cha Mungu. Pale pale Mungu akawafurikia akawapiga mapigo, wakafa hapo hapo. Paulo katika kitabu cha Matendo 9:1 hadi 19 alikuwa anatumika kwenye dini yake kuua watu wengine akidhani ndo Mungu anamtuma hivyo. Hivyo kuna watu leo hii wanaua watu wakidhani kwamba ni Mungu kweli amewatuma, kumbe sio Mungu kawatuma. Paulo alikuwa anaua Wakristo, ametumia miaka mingi kumua, aliua mpaka Stefano akizani kwamba anamtumikia Mungu. Kwa kuna watu siku za leo wamesimama kama kina Paulo kuua huduma za watu, kuua watumishi wengine. Leo hii akikuona wewe ni mtumishi unatumiwa na Mungu, anasimama kukuua wewe. Mungu amenituma nikwambie kwamba kwenye hiyo huduma unayoifanya, kwenye huo utumishi unaofanya, mthibitishe Mungu. Kwa sababu sio unapingana na Mungu kihisi kwamba sio Mungu, kumbe ni Mungu. Matendo ya Mitume 19 saa 13 hadi 16, wana wa Skewa walienda kutoa mapepo wakizani kwamba ni Mungu kawatuma, mapepo yakawashambulia. Kuna watumishi wengi wamekufa kwa sababu hawakumthibitisha Mungu. Walienda wenyewe wakidhani wako na Mungu, kumbe wako na Mungu. Nabii kijana na nabii mzee kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13:1 hadi 10 hadi 32, alizani kwamba ni Mungu kasema, kumbe sio Mungu. Hebu sikiliza hii story, naipenda sana kwenye huduma yangu. Huyu nabii kijana aliambiwa na Mungu, nenda nchi fulani ukatoe unabii. Alipofika pale akatoa unabii kweli, lakini Mungu alikuwa amempa sharti kwamba ukifika pale usile chakula kwenye ile nchi, rudi utalia chakula kwenye nchi yako. Akatokea nabii mzee njiani, baada ya kusikia kwamba kuna kijana amekuja hapa amefanya ishara ishara na miujiza, ameondoka. Yule nabii mzee akakimbia na farasi. Kafika akamkuta nabii kijana njiani, akanambia, wewe, Mungu ameniambia uje ule, rudi uje ule nyumbani kwangu. Yule nabii kijana akamwambia, Mungu amenikataza nisile nyumba ya mtu yeyote kwenye nchi hiyo ila kwetu. Yule nabii mzee akamwambia, hapana, Mungu kasema na mimi sasa hivi kwamba rudi uje ule. Si unanielewa? Yule nabii kijana akarudi nyumbani kwa yule baba, yule nabii mzee, akala chakula, alikuta vyakula vimewekwa pale, akala akala akala. Bwana we, sikala. Alipotoka pale, yule nabii mzee akamwambia, sasa kwa sababu umekula, Mungu ameniambia atatuma simba atakularua kwa sababu umeshindwa kuitii sauti ya nani? Sasa unaanza kujiuliza kwamba huyu huyu ameniambia njoo ule, huyu huyu, utajua kwamba aha, mambo ya Mungu ni ya kuwa makini sana. Mtumishi wa Mungu asikwambie Mungu kasema na wewe ukasema ni Mungu kasema kama hujathibitisha. Mtumishi wa Mungu atakwambia Mungu amesema toa milioni kadhaa. Nimekutana na watu wengi kwenye huduma yangu, wengi wanalia kwamba kuna mtumishi aliniambia nitoe kiasi fulani ndo Mungu anibariki. Sasa watu wengi wanalia kwamba Mungu, mbona umeninyanyasa hivi? Mbona Mungu umenifanyia ukatili? Sasa Mungu amenituma niwaambie kwamba Mungu yeye anathibitishwa. Usije ukamlaumu Mungu kwamba Mungu amekunyanyasa wakati hujakumthibitisha. Kwa huyu nabii kijana Ni kweli alisikia mara ya kwanza sauti ya Mungu na Mungu akatembea na yeye, lakini hii ya mara ya pili ya kwenda kula kwa nabii mzee hakuambiwa na Mungu. Kwa hiyo ili usalama wa huyu kijana, nabii kijana, alitakiwa aendelee kumsikiliza nani? Kwa ninakuuliza leo, huwa unamthibitisha Mungu au huwa unafanya kwa sababu ni akili zako? Sababu usalama wako ni kuendelea kumsikiliza Mungu, ni kumthibitisha nani? Mungu. Sasa kwa nini Mungu amenituma niwaambie haya maneno? Kama nilivyoambia kwamba tupo nyakati za mwisho. Shetani anasema na Mungu anasema. Kitabu cha Yeremia, manabii wa uongo walikuwa wanatamka mambo ya amani, kumbe sio Mungu kasema. Yeremia 23:16 hadi 22 na Yeremia 27:9 hadi 10, Ezekiel 13:1 hadi 16. Manabii wa uongo walikuwa wanatabiri mambo mabaya kwamba Mungu amesema kuna amani, Mungu amesema kuna 1 2 3, kumbe Mungu hajasema. Sasa ili usalama uendelee kuwepo, lazima tumthibitishe Mungu. Mimi na wewe tumwombe Mungu kwamba kama ni wewe Mungu umesema hiki kitu, nataka ututhibitishie. Aidha mtume mtu au thibitisha kwa namna yote tujue kama ni wewe Mungu. Kwa sababu katika kitabu cha Korinto, Wakorinto ile sura ya Wakorinto wa pili ile sura ya 13. Sawa? Biblia kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya 13, aliyefika tusomee. Neno la Mungu linasema, anasema hivi: hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno. Amen. Nimeishia hapa. Swali, tunamthibitishaje Mungu? Nimesema tunafanyaje? Tunamthibitisha kwa kumuuliza. Gideon alimwambia fanya hivi Mungu ili nijue ni wewe. Mungu akafanya. Musa alimwambia Mungu, kama ni wewe nataka nikuthibitishe, fanya hivi na hivi. Mungu akafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe na wewe unaweza kumwambia Mungu kwamba kama wewe ni Mungu kweli unanisemesha hiki, hebu nataka nione kama ni kweli, na Mungu akakuthibitishia. Ili usipotee kwenye utumishi au kwenye huduma, penda kumthibitisha Mungu. Ili usipotee kwenye jambo lolote la kimungu lolote, ili usiumie kwa namna yoyote, mthibitishe Mungu. Ili usipotee kwa namna yoyote, fanyaje jamani? Thibitishe Mungu. Usiishie kwamba Mungu kanisemesha. Nenda zaidi ya hapo, thibitisha hiyo kauli kwamba ni Mungu kweli kakusemesha au ni nani. Bila shaka naamini kwa somo hili hatutapotea. Amen. Hatutafanyaje? Hatutapotea kamwe. Hili somo likawe nguzo kwenye maisha yetu. Hili somo likatusaidie mimi na wewe ili tusipotee kwenye maisha yetu. Shetani yupo kazini na Mungu yupo kazini. Lakini usalama wa kila mmoja wetu ni pale tutakapomthibitisha Mungu kwamba ni kweli Mungu kasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili somo ni zito. Hili somo ndo limeshika moyo wa watu wengi. Hiki kitu ninachowaambia leo ndicho ambacho kinatesa Wakristo wengi leo. Wengine walianzisha huduma wakidhani ni Mungu kasema, kumbe sio Mungu. Leo wanalia. Sasa kuna kitu nikufundishe kwa ajili ya yule ambaye anatusikiza pia online na kwenye mitandao yetu mingine, kwamba Mungu akikupa fedha na ukajua kwamba hii ni fedha ambayo Mungu kanipa, jua usiitumie mpaka Mungu akupe utaratibu wa hiyo fedha. Kama ni mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza Najua tunafuatiliwa na watu wengi. Sasa Mungu akikupa fedha, ili Mungu aendelee kuachilia flow ya fedha kwenye maisha yako, ili Mungu aendelee kuachilia flow ya fedha kwenye biashara au kwenye kazi zako, Mungu anapokupa fedha, muulize kwamba hii fedha Mungu umenipa ni kwa ajili ya nini? Isiwe Mungu anakupa ka fedha hata kama ni uko hapa nyumbani, Mungu anaachilia kamshahara unapata, unakatumia kote. Penda kumuuliza Mungu kwamba kwenye hii fedha Mungu ulionipa unataka ifanye nini? Mungu atakwambia kanunue shati. Mungu atakwambia kaanzishe kamradi fulani. Mungu atakwambia hii fedha nataka ufanye moja mbili tatu. Fedha ya Mungu inakuja na maelekezo yake. Hata fedha za kishetani zina maelekezo yake. Sasa unataka Mungu aendelee kukubariki, unataka Mungu aendelee kukuinua kwenye uchumi, tunza maagizo yake. Kwenye hiyo fedha anayokupa Mungu, anakupa maagizo gani? Ili usiendelee kukaa kwenye madeni, ili usiendelee kulia kwamba mbona sifanikiwi. Mungu akikupa fedha, muulize. Mungu atakujibu tu. Trust me, niamini mimi ninachokwambia. Kwa sababu leo Mungu pia alikuwa ananiambia kwamba waambie watu wangu kwamba ninapowapa fedha, fedha yangu inakuja na masharti, inakuja na maagizo. Tuko pamoja? Haleluya. Naomba Mungu anikumbushe kuna kitu kingine pia aliniambia leo, niwaambie. Yesu apewe sifa. Kwenye eneo la fedha, lakini pia amen. Nakumbuka kuna mahali niliandika, naomba niangalie vizuri ili nisije nikapishana na Mungu. Okay, kuna hiki Mungu ameniambia kwamba ukipewa ujumbe wa Mungu sema bila kujali mazingira. Kama ni Mungu kweli kasema, hakikisha tumia gharama zote ujumbe ufike. Usifunike funike mambo. Kama ni Mungu kweli kasema, hakikisha ujumbe wako unafanyaje? Unafika. Kama ni Mungu kweli kasema. Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipewa ujumbe na Mungu, fikisha ujumbe halisi. Lakini kabla hujaufikisha huo ujumbe, hakikisha kwanza kama ni Mungu. Tunarudi kule kule. Hakikisha kama ni nani, ili usipotee. Kwa sababu gani? Kila huduma unapoanza kufanya huduma hizi kubwa tunazozifanya zina vita sana. Tuna upinzani mkubwa, adui anatutafuta kwa namna ya ajabu sana. Sasa ili uendelee ku maintain status ya huduma, usipotee, thibitisha Mungu. Mthibitishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mthibitishe, kwa sababu shetani hapendi tumtumikie Mungu. Atakuanza kukupatia ujumbe. Mungu kasema. Kuna mwingine hapa siku moja nikaa naambia kwamba anyway, sio vitu vya kusema kila kitu, lakini tujifunze kumthibitisha Mungu. Tunapokea shuhuda za watu wengi walioumizwa, watu wengi ambao wamelia kwamba Mungu aliniambia hivi, mbona mambo yako hivi? Kumbe hakumthibitisha. Sasa jifunze kuwa mvumilivu kumsubiri Mungu aseme, akuthibitishie. Usikimbie. Uwe mpole, uwe mvumilivu. Wakati Mungu Musa ameenda mlimani, alikaa siku 7 anasubiria Mungu aseme. Mungu akasema. Yesu alikaa siku 40 mlimani anasubiria Mungu ampe maelekezo. Mungu akampa. Elia alikaa majangwani miaka na miaka anasubiria Mungu amwandae ampe ujumbe. Mungu akampa. Wewe unataka Mungu akusemeshe siku moja kama nani? Kama nani? Kwa kuna wakati mwingine itakugharimu siku kadhaa, masaa kadhaa, muda kadhaa, ndio Mungu atakwambia. Kuna wakati mwingine itakulazimu ujitakase kwamba Mungu nitakase, Mungu nioshe, Mungu nisafishe.
Ili nikusikie wewe kwenye hili. Usidhani kwamba Mungu atakusemesha kitu leo na muda huo huo kwamba atasema ndio mimi mwanangu ndio nimesema ndio. Kuna wakati Mungu atakusemesha kitu, ataacha asubiri kwamba wewe una nidhamu au huna nidhamu. Unapita, unajua ile maono nimeona kuna mtu anapita kwenye nini? Kwenye njia, maana kwa sababu unaona labda kuna kupita kwenye zebra kule ni mbali, unaamua unapita kwenye nini? Kwenye barabara. Si umeona hiki kitu? Kwamba nimeona kwenye maono kwamba kuna mtu badala ya kupita kwenye zebra, yeye anapita kwenye barabara. Tena ilikuwa ni pale Mlimani City pale. Mungu akanambia, unaona yule mtu? Kawaambia watu wangu wanithibitishe. Kwa kuna watu leo hatuko tayari kumsubiri Mungu. Hatuko tayari kusubiria kwamba hivi ni Mungu kweli? Kwa sababu ya haraka zetu tulizonazo, tunaamua tunapita kwenye road. Pale Mungu anapiga viboko. Kwa tujifunze kusubiri. Si tunaelewana? Tujifunze kufanyaje? Kusubiri. Tujifunze kusubiri. Mungu amekwambia yule ni mume wangu, yule ni mke wangu. Subiri, muulize tena Mungu. Endelea kusubiri hata kama itachukua wiki, mwezi, subiri mpaka Mungu akuonyeshe kabisa exactly kwamba this is true au hiki ni uongo. Jifunze kusubiri. Yesu apewe sifa. Subiri Mungu. Mungu ni Mungu aliyeumba vyote. Wewe huwezi ukaharakisha harakisha tu mambo yako tu from nowhere tu kwa sababu Mungu amechelewa, unaamua unafanya vitu kwa sababu no. Subiri. Wakati mwingine watu anaweza kaja kwangu mtumishi na ndoto, niambie tafsiri yake. Akahisi kwamba mimi najua kila kitu, kumbe na mimi lazima niulize kwa nani? Kwa Mungu. Kuna wakati mtumishi, hebu niambie huyu, nipe neno la unabii kwamba huyu mke wangu ni wa kwangu au sio wa kwangu, au huyu mume wangu ni wa kwangu sio wa kwangu. Akihisi kwamba mimi nitamwambia hapo hapo. Unabii hauko hivyo. Kuna wakati lazima unipe muda mimi mtumishi wa Mungu nikae na Mungu, nihojiane naye. Na haiwezi, sio jambo la yamkini la siku moja au siku mbili, itachukua muda kidogo. Ndipo hapo nitakwambia kwamba ni kweli ni nani, ni wako au sio wako. Sasa mimi nikiona ukija kwangu na haraka zako, naweza nisikujibu au naweza nikanyamaza tu, kwa sababu naelewa binadamu tunapenda vitu vya haraka haraka. Hakunaga vitu vya haraka haraka kwa Mungu. Ukitaka cha Mungu lipa gharama ya umakini, gharama ya umakini au gharama ya kusubiri. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini alisubiri miaka 33. Miaka 30 ndio anaanza huduma. Kuna lazima tulipe gharama ya kusubiri. Kuna wengine Mungu alituandaa mapema tangu tukiwa watoto. Mungu anaanza kututumia, kutuandaa kwenye huduma. Leo hii tunaweza tukawa na matokeo makubwa kwa sababu tulikubali kusubiri. Lakini pia hata kwenye hizi huduma tunazozifanya bado tunamsubiria Mungu. Kuna vitu hatufanyi tu kwa sababu tunaweza kufanya, bado tunaendelea kusubiria Mungu achilie aseme. Kwa hiyo maisha yetu yapo salama endapo tunamsubiria Mungu. Usiharakishe mambo. Mungu haharakishwi. Ili usipotee kwenye mambo ya Mungu, usimuharakishe Mungu. Soma neno, endelea kumsubiria Mungu. Soma neno. Mungu, nakungoja hapa mwanangu, niko hapa chini ya kiuvuli wako, sema na mimi, sitaki kupotea. Mungu akiona wewe ni mtiifu kwenye hilo, ataachilia neno lake, utaendelea kuwa salama. Shetani anaogopa watu wavumilivu. Shetani anaogopa watu wanaosubiri. Shetani anaogopa kwa sababu anajua ukishapata kile cha Mungu, I say, utamtesa sana. Kwa ndio maana sometimes anatufanya tuwe na haraka haraka kwenye baadhi ya mambo, kwa sababu Pata muda wa kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo niseme kwamba mimi leo niishie hapa. Wewe ambaye unatusikiliza kwenye mitandao au mahali popote pia, kwamba mimi ujumbe ambao Mungu amenituma ndo huo kwako, kwamba jifunze kumthibitisha Mungu ili uwe salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo kwenye nyakati ambazo watu wengi wapo kimasirahi, watu wapo tayari kupata fedha ili tu mambo yao yaende. Kwa